Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, hatimaye leo hii kwa mara ya kwanza baada ya Mheshimiwa Fred Matiangi kurejea nchini Kenya, ameweza kufanya mkutano wa kwanza akiwa pamoja na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa pamoja na Mheshimiwa Bi Martha Karua. Hatimaye picha hizi ama mkutano huu ulioweza kufanywa na viongozi hawa wawili leo hii ni jambo ambalo limetokea kupendeza wengi, wakiwa na imani ya kwamba siasa za mwaka 2027 hazitaweza kuwa rahisi kwake Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza. Hivi sasa hawajaweza kuachia ripoti yoyote ile katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile wameweza kukizungumza, wakihofia ya kwamba huenda ikaweza kutumiwa dhidi yao na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa nikushukuru wewe hapo unayezidi kutupa support katika YouTube channel hii kupitia kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vema uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Naam, mtazamaji, kwa kweli idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hivi sasa wangependa waweze kujua ni kipi ambacho Mheshimiwa Fred Matiangi ameweza kukizungumza na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Ila ningependa ufahamu kwamba hivi sasa itakuwa vigumu, kwani endapo ataweza kufanya hivyo, basi uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unaozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto huenda akaweza kutumia mbinu yoyote ile kusimamisha wanachozidi kukipanga Mheshimiwa Fred Matiangi kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Asante.